Wanafunzi 909 waliokatishwa masomo kwa sababu mbalimbali wamerejeshwa shule, wakiwemo wasichana 384 walioacha baada ya kupata ujauzito. Aidha, wanafunzi wengine 525 waliorejea shule ni wale walioacha kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Akizungumza wakati akifungua mafunzo elekezi kwa maafisa elimu watu wazima wa mikoa na halmashauri Tanzania bara, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanarejesha wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ili waweze kuendelea na masomo kama serikali ilivyoelekeza.
Serikali inatambua changamoto inayoikabili elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, lakini inaendelea kuzifanyia kazi. Ndio maana tumekusanyika leo hapa ili kuweza kutafuta suluhisho la changamoto hizo na kuzifanyia kazi ili elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi iweze kuwa na tija na kuleta maendeleo tarajiwa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji katika shule za msingi, sekondari na elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Aidha, serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima imeweza kuandaa moduli za masomo yote ya sekondari kwa ajili ya madarasa ya elimu mbadala kwa maana ya Alternative Secondary Education Pathway. Ndugu washiriki, ili kuimarisha utendaji kazi, serikali imeona ni vyema kuwapa mafunzo elekezi ambayo mtafundishwa mada mbalimbali kwa lengo la kuimarisha katika utekelezaji wa shughuli zenu za kila siku. Mipango madhubuti imewekwa ili kuhakikisha walimu, wakuu wa shule, maafisa elimu wa kata, wilaya na mikoa wanaendelea kupata mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo katika usimamizi wa elimu ya msingi, katika usimamizi wa sekta ya elimu. Mafunzo haya yatafanyika yatawawezesha kupata mbinu zitakazosaidia kuboresha usimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Ndugu washiriki, ili kuimarisha mipango ya serikali kuwaletea wananchi maendeleo ni pamoja na kuwa na takwimu sahihi. Katika kipindi hiki mfumo wa BEMIS utaendelea kutumika, ambapo kwa mwaka huu maboresho mengi stahiki yamefanyika kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa. Ni jukumu lenu kuhakikisha kuwa takwimu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi zinakusanywa, zinakuwa sahihi na zinapatikana kwa wakati. Ndugu viongozi, mafunzo haya elekezi yanalenga kuboresha utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa sababu hii, napenda kutoa maelekezo na kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisheni sheria, miongozo na taratibu katika usimamizi wa sekta ya elimu zinafuata ili kufikia malengo ya serikali. Mbili, imarisheni usimamizi mzuri wa programu zote za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili ziweze kuwa na tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Tatu, hakikisheni wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wanawapeleka shule wanafunzi waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali na kuhamasisha jamii iweze kuwapeleka wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali waweze kurudi na kuendelea na masomo yao kama serikali ilivyoelekeza. Nne, simamieni ukusanyaji wa takwimu za elimu kwa ujumla wake. Na tano, ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na kusimamia utekelezaji wake. Ndugu washiriki, ninawapongeza kwa dhati wote walioandaa mafunzo haya muhimu, wakiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, lakini pia wadau wetu wa maendeleo kutoka Ujerumani kwa maana DVV International, wanaojishughulisha na elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Pia niwapongeze washiriki kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu, hususan elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwa wanaoacha shule, walioacha shule kwa ajili ya ujauzito, walioacha shule kwa ajili ya utoro na matatizo mbalimbali, wote warudi shuleni. Na naomba niseme mimi, Mheshimiwa mgeni rasmi, walioifanya kazi ile ya usimamizi ya kuwarudisha wanafunzi wale shuleni ni hawa hapa. Kwa hiyo naomba nianze kwa kuwashukuru sana. Takwimu zetu zinaonyesha wanafunzi 909 tayari wamesharudi shuleni, ambapo kati yao walioacha shule kwa ajili ya ujauzito ni 384 na wanafunzi 525 wamerudi au waliacha shule kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona pamoja na changamoto za ujauzito, pia kuna wanafunzi wengi sana walikuwa wanaacha shule kwa sababu mbalimbali. 525. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kusema leo nimekutana na machampioni hawa ambao wametekeleza kwa vitendo maelekezo yetu ya Mheshimiwa Rais, hamu yake ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanaoacha shule wanarudishwa shuleni, na kazi hii iendelee jamani. Tunafahamu pamoja na watoto hao 909 ambao wamesharudi shuleni, bado kuna watoto wengine wako mtaani. Niwatie moyo na niwatake tuendelee kuhakikisha tunatafuta watoto wote wale ambao wako mtaani, ili ile hamu ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanakuwa shuleni wanaendelea kuwepo shuleni. Tunafahamu pamoja na juhudi kubwa za serikali za kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya shule, tunaongeza walimu, bado kuna watu wako mtaani hawalikosa nafasi hizo. Kuna watu wana umri mkubwa wanaona aibu kwenda shuleni. Kuna watu wana umri ambao ni zaidi ya madarasa yale. Kwa mfano, mtu ana miaka 16 anaona aibu kuanza darasa la kwanza. Kazi ya kuwafanya wale waweze kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ni yetu, na ndio maana tumeitana leo tuzungumze. Lakini elimu ya watu wazima duniani imebadilika. Hatufundishani tu kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini tunafundishana pia stadi muhimu za wale watu wazima waliokosa nafasi hiyo ya kusoma ili waweze kuchangia kwenye maendeleo ya taifa. Nategemea waliokosa, tumeitana hapa tuelezane. Wewe unatoka Mara, kuna ziwa pale, kuna watu 600 hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa nini usianzishe programu ya kuwafundisha uvuvi? Kwa nini usiwafundishe programu mbalimbali zinazohusika na usindikaji wa samaki? Hii ndio elimu ya watu wazima ya sasa, kwa sababu baada ya muda mchache wengi watakuwa kwa juhudi za Mheshimiwa Rais, wengi tutakuwa tumewasajili shuleni, tutaongeza completion rate kwa sababu tunaimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Lakini hawa ambao wamekosa nafasi hiyo, lengo letu kama sisi sekta ya elimu ni kuwajengea uwezo, stadi muhimu kulingana na mazingira wanaoishi. Kwa hili ndio jukumu nimeliongelea kwa kirefu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ndio jukumu kubwa la kuelezana malengo ya elimu ya watu wazima ya sasa. Kuna programu ya IPOSA tuliitekeleza Tabora na sehemu nyingine. Sasa hivi tunatafuta fedha za kutanua maeneo ya kutekeleza, lakini malengo makuu ni kuhakikisha tu wale waliokosa elimu nafasi ya kuingia darasani wanapatiwa elimu kulingana na mahitaji yao na mahitaji ya wakati.
Kwa update ya taarifa zaidi endelea kufuatilia Ngasa Online TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kutoka hapa makao makuu ya Ngasa Online TV, jina langu ni Abdallah Juma.